Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Mazishi ya mwanadada Beata Kafuru mwenye umri wa miaka 26 anayedaiwa kuuawa kikatili kwa kupigwa risasi tatu kichwani na mpenzi wake huko Tunduru mkoani Ruvuma, kwa kile kilichoelezwa kutokana na wivu wa kimapenzi, yamefanyika leo mchana katika makaburi ya Mbozi Mission wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, ambapo umati wa wakazi wa kijiji cha Mbozi Mission umeungana na familia katika mazishi hayo ambayo yameongozwa na viongozi wa dini. Kutoka Mbozi Mission, mimi ni Ezekiel Kamanga. Hebu tuungane na mwenzangu Rashid Mkwinda aliyeko huko mjini Tunduru yalikotokea mauaji hayo, atupe taarifa zaidi.
Mwanadada Beata Kafuru mwenye umri wa miaka 26 na mpenzi wake walikuwa wakiishi katika chumba hiki nambari 7, mali ya shirika la nyumba la taifa National Housing Corporation wilayani Tunduru mkoani Ruvuma. Tukio la kusikitisha la mauaji ya kinyama lililofanywa dhidi yake Oktoba 20 majira ya saa 3:30 usiku na mtu anayeelezwa ndiye mpenzi wake limekatisha ndoto za mwanadada huyu na kuacha simanzi kwa marafiki, wanandugu na majirani wa marehemu katika mtaa huu wa National Housing Corporation mjini Tunduru. Hawa ni baadhi tu ya majirani wanaelezea masikitiko yao juu ya tukio zima la mauaji lililojaa unyama na ukatili wa kupindukia lililovunja rekodi ya matukio ya kinyama kuwahi kufanyika katika historia ya wilaya hii ya Tunduru.
Naam, tumefika katika mitaa hii ya National Housing, sehemu ambako marehemu na mumewe walikuwa naishi. Tumekutana na mmoja kati ya wananchi wa maeneo haya, ataeleza namna ambavyo tukio hili lilivyokuwa. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Adamu, ni mzaliwa hapa Tunduru. Kwa tokeo hili lililotokea, kwa kweli nasikitika sana, na wananchi tusio tunakuwa na roho ngumu namna hii.
Labda ulikuwa unafahamu marehemu na mume wake jinsi walivyokuwa naishi, labda
Bwana nilikuwa kama ni kibarua wao. Yule dada wakati yupo mjamzito ndo alikuwa ameniambia, bwana uje unisaidie kufagia kwa sababu mimi mjamzito. Kwa hiyo nimemsaidia kufagia pale, kumaliza alipojifungua akaniambiaje? Akaniambia bwana, sasa hivi mimi nishajifungua, nishachopata boy, kwa hiyo wewe endelea tu na kazi zingine. Kwa hiyo hapo ndo tulipoachana. Nafika asubuhi hapa nasikia ndio imetokea hivyo.
Siku ya tukio huyo nilikuwa kazini.
Unakumbuka imetokea lini tukio hili?
Hili tukio limetokea usiku wa tarehe 21 kuamka 22, milango kama ya saa 3:30 hivi. Nilikuwa kazini, huwa nakusanya ushuru kule. Baada ya kuja ndio nikasikia kwamba tukio hili limetokea usiku. Wananchi wanaokaa hapa walisikia milio ya risasi. Baada ya kusikia mtu anagumia, walipokimbilia ndio walikuta huyu mwanamama ameuawa akapigwa risasi. Nilivyoulizia baada ya kupigwa risasi ilikuwaje, akasema bwana alitoka, alikuwa anataka kukimbia, lakini baadaye walipofika polisi aligairi alikokielekea, alielekea kituo cha polisi. Lakini jambo tumelipokea kwa masikitiko kutokana tunapomtambua yule dada na hasa tukio lenyewe lilivyotokea, naliona sio zuri.
Okay, bwana alikuwa anaitwa nani?
Yule bwana anaitwa James,
James, yeye anafanya shughuli gani?
yule anafanya kazi TAKUKURU, ofisi ya TAKUKURU, mke wake alisi wa hospitali ya wilaya.
Okay, na mkewe? Mkewe anaitwa? Sasa labda unatoa wito gani kwa jamii kwa sababu matukio ya namna hii?
Natoa wito kwa jamii kwamba inapotokea swala kama ile, hata malumbano ya ndani ya nyumba, basi tujaribu kukaa na kuyazungumza. Kama wenyewe tumeshindwa, basi tumuite mzee maarufu au rafiki yako wa karibu ili kuweza kuyazungumza masuala haya yaweze kukaa vizuri.
Kiujumla yani hata mimi mwenyewe nimeumia sana hususan.
Ndio. Naam. Sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Damu Abibu.
Ni na marehemu mnahusiana vipi?
Hapana, huyu marehemu yani kama ni jirani zangu huwa anakuja kuwasaidia kazi hapa hivi. Kama dadangu na huyu jamaa kama brother. Niseme shemeji.
Ni shemeji yako, sio? Kwa hiyo huyu marehemu alikuwa ni dada yako, yani unamchukulia kama dada.
Namchukulia kama dada yangu. Yani hata mimi yani niseme
Umewafahamu kwa muda gani?
toka mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Yani tunavyoishi tu tujifunze yani katika maisha, katika familia. Kusameana kupo. Kusameana kupo. Mtu kama amekosa lazima asamehewe.
Mmoja wa wakazi wa mitaa hii ya National Housing katika eneo hili la Tunduru. Ndugu, utajitaja majina yako alafu utaeleza namna ambavyo umelipokea tukio hili na unatoa wito gani kwa jamii.
Kwa jina naitwa Michael Patrick Chua, ni mkazi wa National Housing. Kusema kweli tukio hili limetugusa sana kama majirani, kwa sababu ni kitendo cha kikatili ambacho kilitushtusha sana, kitu kigeni sana kwetu.
Wewe marehemu na jamaa hao unawafahamu kwa muda gani?
Ni takriban kama miaka miwili na nilikuwa karibu sana na aliyetenda tukio.
Labda tabia yake.
Tabia yake alikuwa ni mpole, yani sikutegemea kama anaweza kufanya hichi kitu. Alikuwa mkimya sana. Mimi nilikuwa nataka tu kutoa wito kwa wanajamii na kwa wanaume, sasa kwa sisi wanaume, pale unapokuwa na matatizo ni bora kushare na watu mbalimbali kuliko kukaa kimya. Kwa sababu kwa tukio hili nilivyoliona, nimeona kama mtendaji yeye alikuwa yale matatizo anayaweka, mwisho wa siku akafanya tukio kama lile.
Marehemu ni mwenyeji wapi?
Marehemu ni mwenyeji wa Mbeya, Mbozi, mkoa wa Songwe.
Aha. Hiyo na mwanaume?
Mwanaume ni wa Tabora.
Kama mtu unakutana na tatizo lolote ambalo linahusiana na mahusiano, cha kwanza usipende kukaa peke yako, kwa sababu unavyokaa peke yako unaweza yani unakaa unawaza vitu vingi. Nenda katika makundi ya watu, nenda kafurahi, yani usijiwekeweke tu unakaa unawazawaza. Nenda katika makundi ya watu, ongea, kirudi unarudi nyumbani unafanyaje? Unapumzika. Linapotokea tatizo unakaa peke yako unaanza kuwaza, mwisho wa siku ndo unachukua maamuzi mabaya kama haya.
Renatus Matias ni ofisa muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Tunduru na Bi Mwanaidi ambaye ni ofisa maendeleo ya jamii watumishi katika hospitali hii ambako marehemu Beata Kafuru alikuwa akifanya kazi enzi za uhai wake, wanatumia fursa hii kutoa nasaha kwa wanajamii kutokuchukua hatua ama uamuzi mgumu wanapokuwa katika matatizo yanayohusiana na mahusiano ya kimapenzi.
Matatizo ambayo mara nyingi yanatokea kwenye jamii kwamba unakuta mtu anakuwa na hasira, anakuwa na jaziba kali, na inafikia kipindi anataka kumzuru mtu mwingine. Maana yake ni kwamba kunapotokea watu wawili ama zaidi wameshindwa kuelewana na kumekuwapo na malumbano ya muda, malumbano yametokea ya kutokuelewana kutokana na jambo fulani. Maana yake ni kwamba mwingine anaweza akashindwa kucontrol zile hasira zake, inafikia hatua ya kuchukua uamuzi wa kumzuru mwingine. Sasa ni jambo jema sasa jamii kufahamu kwamba matukio ya aina hii yanaweza kuzuilika kama mtu atajitambua. Sasa huku kujitambua kunatokana na nini? Ni kwamba ni lazima unapokuwa kwenye mazingira ya kuwa na jaziba, unapokuwa una hasira na tayari umeshajua kuna mazingira ya mwenzako pia naye kuwa na hasira, ni jambo jema mmoja kati yenu lazima awe mpole, kwa maana ya kwamba ajaribu kutulia, asijaribu kuendeleza yale mazungumzo kwa maana ya kujibishana. Maana yake ni kwamba tunasema kila mwanadamu ana ule, tunasema ule ukichaa. Ule ukichaa kila mwanadamu anao, na ndio maana kila mwanadamu huwa anapata hasira. Yule ambaye hawezi kupata hasira hajakamilika. Maana yake tunasema katika hali ya kawaida hajakamilika. Sasa ili uweze kuzuia matukio yasitokee, ni lazima tunapokuwa kwenye malumbano, kama mwenzako amepanda, yani anajaribu kujibishana na wewe, ili umtulize yeye asiendelee kupanda zaidi, wewe inabidi uwe mpole, unyamaze. Ikiwezekana unaweza kuondoka eneo lile. Kwa mfano hivi juzi usiku Kama ilivyoripotiwa jana na vyombo vya habari, kuna tukio limetokea. Tukio limetokea kwamba mmoja bwana kampiga risasi mchumba wake. Sasa ukiangalia jambo hili lilikuwa katika watu waliokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa tukio hili katika hali ya kawaida kulikuwepo na mazingira ya majibishano, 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 na mwisho wa siku ikafikia hatua mmoja akafanya tukio lile. Sasa katika mazingira ya kawaida, wakati mwingine mtu anawaza kwamba mimi nimefanya mambo fulani, labda mambo fulani, mambo fulani, lakini huyu mtu anafanya ananifanyia hivi. Sasa unaona, laiti kama mmoja hususan aliyefanya ile tukio angejaribu kucontrol hasira zake, akaamua kutulia na kuchukulia hali ni ya kawaida, maanake ndio hali sasa unapambana ile hali, kuchukulia hali ni ya kawaida, na akaamua kuondoka na akaondoa yale mawazo kwamba tayari kusha kutokea jambo kama aisha kuchukua na pengine na mtu kama yule pale, akaamua kuchukulia kwamba kwa sababu inadaiwa kwamba ni wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo yeye akaamua kuchukulia jambo ni ya kawaida, akatulia, akaondoka, pengine kuachana na ule uhusiano aliokuwa anadhani kwamba hauko sawa kwake, asingeweza kufanya tukio kama lile pale.
Mimi naitwa Mwanaidi Zakaria, ni afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo mambo kama haya yanapotokea kwa jamii, kwanza watu tunatakiwa tukae upande wa Mungu, kwa sababu Mungu amesema kwamba, maandiko yanasema kwamba hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, ukiwa unasoma maandiko ya Mungu, hutakuwa na hasira. Na pia unachotakiwa kufanya unapokutana na mambo kama hayo, unapokuwa na hasira, usichukue hatua yoyote. Cha kufanya pale, unaweza ukamwaga mwenzako kwamba mimi naondoka, nitarudi baadaye. Au hata usipoondoka, nenda mahali fulani, utavorudi hautarudi kama ulivyoondoka, utakuwa umerudi mtu mwingine. Na hii itasaidia kuepusha kile ambacho ungetaka kukifanya kama usingeondoka. Usimpende mtu kwa sababu ya pesa zake alizonazo au kwa sababu kuna kitu atakachokuwa amekusaidia. Hakikisha umependa kweli kwamba akikuendeleza itakuwa faida ya kwenu wote wawili, kwa mwanaume na kwa mwanamke hivyo hivyo. Kwa sababu ukimpenda mtu kutoka ndani huwezi kumuumiza. Na pia kinachotakiwa hapo, haya mambo yanatokea, lakini uvumilivu na kuchukuliana, kwa sababu kukiwepo na upendo wa kweli huwezi kumuumiza mwenzako.
Nikiripoti kutoka wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, kwa niaba ya mwenzangu Ezekiel Kamanga aliyeko wilayani Mbozi mkoani Songwe, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.